To my channel. And also press this bell icon.
Offside, foul za kipuuzi zinafanyika.
Kwa nini mlikubali kuingia kwa mchezoni wakati
Sisi sio timu ya kuhangaika kubishana bishana. Huwa hatuna mambo hayo sisi.
Mangungu, kwa kile ambacho kimefanywa na mwamuzi pengine labda kimewafanyisha leo.
Waulizeni TFF. TFF watawapa majibu.
Lazima ukubaliane na mpira. Of course lazima tuwapongeze watani, wameshinda, wametufunga mara ya 6 mfululizo, lakini ndivyo mpira ulivyo. Lakini tuna imani na timu yetu, tuna imani tutarudi tukiwa imara zaidi.
Namna kwamba Simba Sports Club wanabidi wajifunze sasa kutoka kwa watani wao.
Hapana, hatuna cha kujifunza zaidi ya kuboresha tu kile ambacho sisi tunacho. Sababu timu yetu kila mtu ameiona, timu ni nzuri, makosa madogo madogo ya kiufundi ndio yametugharimu. Lakini nafikiri nyewe wenyewe mmeona hata watani matumbo yao yalikuwa joto mara ya mwisho. Kwa hiyo tuna imani mambo yatakuwa mazuri sana.
Tumalizie, mnakwenda sasa kimataifa rasmi kesho kutwa. Unadhani kwa timu mlionayo mnaweza
Tunaenda kufanya vizuri kwa namna ya game ambayo wachezaji wamecheza leo, tunaenda kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi wa Simba wasikate tamaa. Timu yetu ni nzuri, ni matokeo ya mpira. Of course kufungwa na mtani na uma, lakini lazima tushikamane, viongozi, mashabiki na wachezaji tuwe pamoja ili tuweze kubadilisha haya matokeo kwa wakati mwingine.
Sana mwalimu. Shida inaweza kuwa ni mwalimu kweli?
Hapana, hapana, ni namna
ya moto Mukide awali yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nawashukuru sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tumejitokeza kwa wingi. Target tuje tunyanyue ubao, lakini ndio hivyo kama tulivyoona. Tumeona game kwa kweli, kipindi cha kwanza mimi sikuridhika na performance ya wachezaji wangu. Tulicheza chini ya kiwango. Kipindi cha pili baada ya kufanya sabu ya Maemba pamoja na mwalimu Suleiman, ndipo mpira ukawa umebadilika. Hayo ndio maoni ambayo niliona mimi football ya leo.
Yani yanazungumzwa mengi, ulizungumza mengi kabla ya mchezo, tulipata wasaa kuzungumza, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo na vile mlivyotarajia. Ni mnakili wazi kwamba Young Africans imekuwa ikifanya mabadiliko sahihi zaidi ya benchi la ufundi ambalo linaweza kuwapa kile wanachokihitaji.
Sana sana mimi nasema wanaenda na bahati. Bahati sana sana. Ukiangalia tumekosa goli, nimehesabu mimi zimefika goli 7 za wazi. Clear kabisa goli.
Zimetamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mnyama Simba akipoteza tena kwa mara nyingine dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans. Bwana uko poa lakini Uzima upo?
Niko vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Bwana uzima ndo jambo la muhimu kwanza. Wana Simba mko poa?
Wana Simba sijui watu wengine, lakini binafsi mimi I'm okay. Niko vizuri, sitegemei kitu kingine, lakini niko vizuri.
Bwana mmepoteza tena mara ya 6 mfululizo dhidi ya Young Africans. Pengine labda mnaona sasa ule uteja dhidi ya Young Africans sasa unaendelea kukubu, nikiwa na maana
Hata mimi ninachokifikiria naona kama uteja unazidi, lakini ni nadhani Fadlu anatuangusha. Na ni kwa nini apange kikosi tofauti na ninavyofikiria yeye? Kuna fullback, kuna kiungo unampanga fullback. Kwa hiyo namna ya kikosi anavyokuwa amepanga ndio inakuwa shida kidogo. Lakini namshukuru Mungu, Yanga ameonekana anatuoa. Ametangazia, unajua Ally Kamwe anatuambia wife. Akweli hapo ndo ametuoa kweli. Yaani leo kufungwa. Kiukweli mimi nimekuja na furaha kutoka Gongo la Mboto, Ukonga machinjioni pale. Nikaamini leo hamna labda tutoe sare tuende matuta tutoke kiume. Lakini kufungwa mapema hivi inaumiza sana.
Ni dhahiri shahiri sasa tunaweza kusema ya kwamba kile kichwa ambacho walikuwa wakikihitaji wapinzani wenu wamekipata hii leo baada ya dakika 90.
Ila kwenye kichwa hapo, ndugu zangu watangazaji, kwenye kichwa hapo hapana. Ila kwenye kichwa sijui kichwa gani anaiko enter na perform za Simba Day na Yanga Day kichwa kilijulikana ni kipi, lakini kwa namna tulivyofungwa goli moja la mateso na dakika zinaisha, hicho kichwa sijui nani kakitoa.
Bwana ni yule yule Pacome Zouzoua Pedo anaandika tena goli na nafasi nyingine kwa upande wa Young Africans.
Pacome anatuweza sana.
Pacome anatuweza sana. Na unasikia? Tunachukizwa sana. Kufungwa na Yanga tena tunachukizwa sana wana Simba. Hakuna mateso tunayopata leo kama kufungwa na Yanga. Fullback wa kushoto. Kwa hiyo bado hatujapata asilia ile ya full, na kocha amechanganyikiwa. Kwa nini mpange yule nanili?
Unahisi kama kavurugwa?
Nadhani
Unaona hivyo?
Dabi
Swali langu, samahani kwa kukatisha. Simba Sports sasa ni mara mbili mfululizo inafungwa na walimu tofauti, ikiwa ni mabadiliko ya benchi la ufundi. Mechi iliyomalizika msimu wa 24-25 amefungwa na Miloud Hamdi, lakini hapa pia tunazungumza Romain Folz, mwalimu mpya, benchi la ufundi jipya. Unadhani ni kipi ambacho kinaibeba Young Africans kwenye idara hiyo?
Mwendelezo wa watu waliobaki kwenye Yanga unawabeba wana Yanga. Mwendelezo unaowabeba wana Yanga ni kuwa kwamba combination yao bado iko pamoja. Wanatoa watu wachache, wanaingiza watu ambao wanakaa pamoja. Kwa hiyo ndio inayowabeba. Nadhani kwa hali hii bado Yanga ataendelea kusumbua. Ila changamoto zitako, kuna Ibenge, kuna nani, kuna nani, lakini bado combination yetu bado.
Bado
Kikosi bado hakijajulikana.
Simba Sports ni kama vile hamuelewi au nyinyi hamjielewi mashabiki.
Bado kikosi hakijajulikana. Si hatujielewi, si tunajielewa, ila mwalimu sijui amefanya nini. Kamala kucheza fullback na wakati fullback yupo, mwanzishe mtu uhalisia wake, acheze mpira. Inatakiwa hivyo, lakini kiuhalisia sijui
Kwa Yanga hii sasa hivi ukikutana na mtu kavaa jezi unapaswa kumwambia shikamoo au kumwamkia shikamoo.
Yanga wamekuwa, siwezi kutamka hivyo, nitawakela wana Simba. Mimi ni Simba sana.
Ya moto Mukide awali yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nawashukuru sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tumejitokeza kwa wingi. Target tuje tunyanyue ubao, lakini ndio hivyo kama tulivyoona. Tumeona game kwa kweli, kipindi cha kwanza mimi sikuridhika na performance ya wachezaji wangu. Tulicheza chini ya kiwango. Kipindi cha pili baada ya kufanya sabu ya Maemba pamoja na mwalimu Suleiman, ndipo mpira ukawa umebadilika. Hayo ndo maoni ambayo niliona mimi football ya leo.
Bana, yanazungumzwa mengi, ulizungumza mengi kabla ya mchezo, tulipata wasaa kuzungumza, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo na vile mlivyotarajia.
Yani
Ni mnakili wazi kwamba Young Africans imekuwa ikifanya mabadiliko sahihi zaidi ya benchi la ufundi ambalo linaweza kuwapa kile wanachokihitaji.
sana sana mimi nasema wanaenda na bahati. Bahati sana sana. Ukiangalia tumekosa goli, nimehesabu mimi zimefika goli 7 za wazi. Clear kabisa goli.